Kata ya Isongole ndiyo kata pekee iliyopakana na nchi jirani ya Malawi. Kata hii inapatikana katika wilaya ya Ileje iliyopo katika mkoa wa Songwe. Hapa wananchi wakiendelea na shughuli zao, wengine wakielekea nchini Malawi na wengine wakija nchini Tanzania katika shughuli zao za kila siku. Kanali mstaafu Ngemela Lubinga ambaye pia ni katibu wa Chama cha Mapinduzi siasa na mahusiano ya kimataifa amefanya ziara katika mpaka huu wa Tanzania na Malawi. Kanali mstaafu Lubinga ameweza kutembelea vyombo vyetu vilivyopo mpakani hapo, lakini vile vile ameweza kuchukua changamoto mbalimbali kutoka vyombo vilivyopo ndani ya mpaka huo. TRA waliweza kumsomea ripoti yao ikiwa ni pamoja na kumweleza changamoto walizokuwa nazo.
Moja. Malengo ilikuwa ni milioni 15, tumekusanya milioni 9,912,092 ambazo sana asilimia 66. Hapa mheshimiwa mgeni rasmi, hapa unaweza kuona kama kuna nini, tuko kwenye peak season ambayo ni ya mazao, ndio maana unaona mapato hapa yameongezeka. Na Mei 2021 malengo ni milioni 20, tumekusanya milioni 22,630,125 ambayo ni sawa na asilimia 113. Na Juni 2021 ambayo ndio mwezi jana malengo ni milioni 35, tumekusanya milioni 23,231,576 600 na ni sawa na asilimia 66.4. Kwa hiyo kwa ujumla kwa mwaka wa fedha ambao tulikuwa tumepangiwa sisi hapa kwa kituo cha forodha Isongole tumekusanya milioni 111,278 na shilingi 27 ambayo ni sawa na asilimia 40.
TRA au mnayapanga mkoani?
Tumepanga mkoani. Yanatoka mkoa, yanatoka makao makuu TRA yanakuja mkoani. Mkoani kule wanadistribute kwa vituo vyake.
Mmesema changamoto hamna gari.
Changamoto hamna gari, hamna
Sasa gari la doria, kwa mfano kama mnataka kufanya doria, kwa nini msishirikiane na mkurugenzi akawapa gari?
ya huwa tunashirikiana nao. Huwa tunashirikiana na mkuu wa wilaya pamoja na kuna kikosi cha Flexible Anti-Smuggling Unit. Huwa tunashirikiana nao katika kudhibiti magendo.
Tatizo ni la kwenu la kudumu kwamba la kutokuwa na gari la kwenu permanent.
Ndio.
Malazi sawa, mna pa kulala, hiyo ni jambo la kawaida, ingawaje sio kawaida sana. Watumishi wa TBS, labda TBS hawajaona umuhimu wa kuja hapa kwanza, au upo?
Umuhimu upo wa TBS kuwepo pamoja na watu officials kwa sababu kuna dagaa wanapita, na TBS umuhimu wake ni kwamba kuna bidhaa za viwandani zinatoka huku kwetu kwenda nchini Malawi.
Sasa kama zikiwa zinaenda za TBS au zingine zinaweza kuwa feki.
Sasa kwa sababu sisi tutakuwa wote hatuna utaalamu wa namna hiyo, ndio tunaona kuna upungufu wa wataalamu wa TBS hapa. Kwa
Hawa Suma wanajenga daraja
hapana, Suma JKT ni tuma deploy sisi hapa TRA.
Suma Gadi kwa ajili ya Suma Gadi, wale walinzi.
Ndio.